Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi ya kusimama hapa, na kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kunijalia uzima wake. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa vile leo ni mara ya mwanzo kusimama katika bunge lako hili, ningependa nitoe shukrani kidogo kwa wanaostahiki. Kwanza nawashukuru kwa dhati kabisa wananchi wa jimbo la Konde kwa kunipa kura za kunirudisha tena hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, naamini kabisa maamuzi yao kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu anijalie niwawakilishe kwa usahihi kabisa. Mheshimiwa Naibu Spika, pia nataka nitoe shukrani za dhati kwa chama changu cha ACT Wazalendo kwa kuniamini kunipa fursa na wanajimbo wakanichagua kuja hapa. Na pia napenda kwa dhati kabisa kutoka ndani ya moyo wangu nimshukuru kiongozi wa chama chetu Mheshimiwa Zitto Kabwe, mwenyekiti wa chama Maalim Seif Sharif Hamad. Niwaombee kwa Mungu awape afya njema, wazidi kusimamia mpaka pale haki itakaposimama ndani ya nchi hii. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nataka niongee kwanza katika hotuba ya Mheshimiwa Rais aligusia habari ya viwanda. Na mimi nataka hapa kidogo niongelee swala hili, dakika ni chache lakini tutagusa maeneo machache kidogo kidogo hivi hivi. Mheshimiwa, suala la kuita wawekezaji tuanzishe viwanda ndani ya nchi ni maono yenye lengo la kuleta manufaa kwa nchi yetu na watu wetu. Naunga mkono juhudi zote zinazofanywa na serikali katika kuhimiza wawekezaji kuingia ndani ya nchi yetu. Na niseme kwamba tunapoomba wawekezaji waingie ndani ya nchi yetu, tuna wajibu wa wawekezaji kuwalinda ili wafanye kazi zao ili kuleta tija tunayodhamiria kuipata. Mheshimiwa, umezuka mtindo ambao naomba Mheshimiwa Waziri wa Viwanda uwe makini sana. Tunakuwa mahodari wa kutaka wawekezaji waingie, wanakuja na viwanda vinaanzishwa, lakini matokeo yake baada ya muda inatokea migogoro au sintofahamu inayovifanya viwanda hivyo vishindwe kufanya kazi. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa karibuni mtakumbuka palikuwa na mgogoro mzito wa kiwanda cha Dangote. Uwekezaji ule mkubwa, lakini ulikuwa utendaji wake ni wa kusuasua. Kwa sababu zozote zile, nashukuru nimepata taarifa kwamba sasa kiwanda kile tayari kinafanya kazi. Hilo ni jambo zuri na napongeza jitihada zote zilizofanyika kupelekea kiwanda kile kurudi katika uzalishaji. Hongera sana kwa wote waliohusika kufanikisha hilo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sambamba na hilo, pale Tanga tuna kiwanda kikubwa sana cha kuzalisha ngano, Pembe Mills. Hichi kiwanda sasa kina takriban mwaka wa 4 kimesimama na ni uwekezaji mkubwa, ni miongoni mwa viwanda vichache vikubwa vya unga ambavyo vipo katika nchi yetu. Nataka Mheshimiwa Waziri ufuatilie na jitihada zilizofanyika kufanya Dangote irudi kufanya kazi, na watu wa Tanga wanahitaji kiwanda cha Pembe Mills kirejee katika uzalishaji ili wananchi wa Tanga wafaidike na ajira na mapato yao. Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niendelee. Mheshimiwa Naibu Spika, nataka nizungumzie habari ya mikopo ya elimu ya juu. Mheshimiwa Naibu Spika, kimekuwa ni kilio cha wanufaika wa mikopo hii. Na Mheshimiwa Naibu Spika, hili ndugu zangu wana CCM, wana bunge la kijani, naomba sana tuangalie athari ya makato yaliyoongezwa ya wanufaika wa mikopo, yanawaumiza. Mheshimiwa Naibu Spika, inaweza kujengeka dhana sasa kuona kwamba utajiri ni muhimu kuliko elimu. Tuondokane na hilo.
Yani inaanza kujengeka dhana matajiri wengi sio wasomi,
Endelea Mheshimiwa Khatibu.
kwamba matajiri wengi sio wasomi. Umuhimu wa elimu utabaki kuwa muhimu kuliko chochote katika maisha ya mwanadamu. Lazima tukubaliane hilo. Kwa hivyo, Mheshimiwa Naibu Spika, tuangalie namna ambavyo amepandishiwa marejesho yale ya asilimia 15 na serikali badala ya asilimia 8 ikiwezekana, naunga mkono mbunge mmoja wa CCM aliotoa hoja jana kwamba ikiwezekana ishushwe mpaka 5 kwa wanufaika wa mikopo ya elimu ya juu. Naomba sana hilo.